Naamini hujambo na karibu popote pale ulipo, na fahamu unajua kwamba michuano inaendelea hivi sasa ni kombe la shirikisho barani Afrika, ambako katika hatua ya makundi hapa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club kunako kundi D, ambako mpaka hivi sasa wameshavuna alama zipatazo 4. Nimezungumza na mchambuzi wa soka mkongwe, si mwingine ni Maestro, ikiwa hapa mkoani Arusha maalum kabisa wamekuja kwa ajili ya mkutano wa mwaka wa CECAFA, lakini nikapata fursa hiyo ya kumuuliza matarajio yake, lakini uchambuzi wake kama mtaalamu wa soka kuelekea siku ya Jumapili, Simba dhidi ya RS Berkane pale Morocco. Simba amefika Morocco na tayari wamefanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na hii leo ninayo taarifa kwamba wanaelekea katika mji wa Berkane tayari kwa maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili. Huyu ni Maestro akieleza moja kwa moja kuhusiana na kile anachotaraji kuelekea kwenye mchezo huo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba watu wanakuwa kama wanasahau. Usisahau kwamba Simba kama Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo kutoka Tanzania zimekuwa na uwezo mkubwa sana kucheza katika mechi kama hizi. Wamekuwa na uwezo mkubwa sana kufanya preparation katika mechi za namna hii. You can see them wanafanya vizuri, unaona wanashinda nyumbani. Kushinda nyumbani Simba sio story kwenye mechi za Champions League hivi sasa. Wameweza kutengeneza mazingira hayo ya kuweza kushinda katika viwanja vya nyumbani. Lakini pia wametengeneza the more muda umekwenda, wakati ule ukifungwa goli tano, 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 wamekuja tena wakabadilika, wakawa na uwezo wa kuokota alama moja mpaka alama tatu away. So nadhani kwenye stage ambayo wamefika Simba wamesogea stage kidogo ambayo ni kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo unapozungumzia Simba, zungumzia kihali halisi kwamba kimchezo wanakwenda kucheza na Berkane. Football katika zone ya North kama ambavyo unazungumza is high. Good coaches, high, usema wachezaji ambao wana profiles kubwa na nini, mishahara mikubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta ni timu kubwa. Kwa kuiangalia kama Simba anaweza akacheza na Ahli akafunga goli moja sasa hivi away, vipi kuhusiana na Berkane ambao wenyewe wameanza kuja juzi katika mashindano ya kimataifa? So ukiangalia sio kwamba tu kwamba hii imeanza kuruhusu mabao nini, of course watu wanaanza kuzungumzia, wanapenda kuzungumzia current form kwamba form iliyopita, mechi kadhaa zilizopita wameruhusu mabao katika uwanja wa nyumbani na nini. Hapana, unajua game is the way una plan. Mwalimu anapoplan hii na mwalimu mwingine ana plan hii, kila mmoja. Kwa hiyo mwenye home aliyefanya vizuri homework yake ita work out. Ukicheza katika nchi za Kiarabu, moja kati ya vitu vikubwa katika nchi za Kiarabu, I say 75 to 80% watakushambulia muda wote, watakuwa wanakimbia, hawakai nyuma katika eneo lao. So to me wale Gendarmerie walivyopata nafasi hizo wakafunga, walifunga goli tatu kwenye mechi ya away dhidi ya Berkane. Hata mwalimu wa Berkane, hawa wachezaji pia ambao wanatoka ku West Africa sio kama ni wachezaji wadogo, ni wachezaji ambao wa daraja ya juu, wana vision kubwa, wanajua kitu gani wanafanya. Unajua hawa wanakuja kushambulia sometimes, na sisi tunatoka tunapata nafasi, tunafanya counter attack, tunafunga. Lakini sio kwamba wale Gendarmerie labda walipata yale magoli kwa kuishambulia sana Berkane. La hasha. Sometimes nafasi moja au mbili mtu anaitumia vizuri, ndio hiyo hiyo inakuja kukuadhibu. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida usione kwamba wale wameruhusu mabao vile kwamba itakuwa ni game rahisi kwa Simba, kwamba watakuwa nao wataweza kuruhusu mabao mbele ya Simba. Depend unakwenda wewe unacheza kwenye style ya namna gani. Wale waliamua kusema tunacheza tunajiachia kwa sababu tunahitaji magoli ya kutosha. Though either umefunga goli tatu kwenye lango letu, sisi tunafunga tano. Game za tournament kama hizi tofauti yake ni hiyo. Ligi za marathon unacheza kama unajua nikikosea leo nitacheza kesho. These tournament games kama hizi za CAF unazoziona mechi tatu lazima ushinde, kwa sababu hizi ni kama lazima ushinde. Ni sawa sana na games za knockout, kama lazima nipate alama. So either umecheza vizuri, either umecheza vibaya, lakini umepata alama tatu, hiyo ndio kitu cha msingi. You get my point? Watu wengi wako wanakuwa boring na football ambayo inaonekana ni ya kimbinu zaidi. Tactical game inawaboa watu wengi kwa sababu ukiangalia watu wanaweza kukaa tisa nyuma mpira, mpira mmoja goli. Mwingine akawa anapiga pasi nyingi pasi 20, 35, ball possession iko 70, kwa lakini possession sio ushindi. You can possess whatever you want. Kwa sababu kuna areas ambazo unaweza kupossess na ni kwa sababu kuna watu wengine wengi, wengine wanachache. Una possess katika eneo lako. Goalkeeper plus 4 central defenders wanakuwa ni watu watano. Wewe unafanyiwa marking na watu wawili ambao ni striker, either striker wa mbele ama striker wawili. Ni 4 against 3 au ni 3 against 3 against 5. Do you think hawa watu wawili wataweza kuchukua mpira?
So una possess kama hivyo, lakini kule unakuwa ufiki. Kwa hiyo tactical games zinaboa watu, lakini inawezekana pia ndio njia ya kuweza kupata ushindi. Hizi game ni tofauti, it's not a league. The way unaamka, utacheza vibaya, utashinda. To me nasema kama watakuwa wameamka vizuri wachezaji wa Simba hiyo siku, kitu kimeingia kichwani, they know Berkane wanacheza vipi. Sometimes hawajacheza, mwalimu anaweza kuangalia tena. Sometimes unaweza kuwa unaangalia hizo picha video za game labda zilizopita, game ikaja kwa tofauti, kwa sababu mwalimu hawezi kuwa na plan moja. There's plan moja, plan ya pili, plan ya tatu. Akifeli atakuja plan nyingine, akifeli atakuja plan nyingine.
Okay, labda tuambie nafasi ya Simba msimu huu katika michuano ya kimataifa iko vipi? Target zao mara ya kwanza kabla ya msimu walituambia wanataka kufika katika hatua za mbali zaidi kunako CAF Champions League, lakini baadaye wamedrop kwenye Confederation Cup. This time around wanatuambia wanataka kufika kama sio nusu finali basi angalau finali. Nafasi hiyo unaiona?
Wewe target yako ni nini kwenye maisha yako?
Lazima kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Yeah.
So wanasema na wao target yao ni kufanikiwa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo target inabaki kama target. Unasema wametoka walitakiwa kufika mbali Champions League, wameondoka, wameondoshwa.
Je, sasa tunazungumzia uwezo huo wanao?
Lakini wewe umeniambia wewe target yako ni mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo wao kuweka target na kufanikiwa ni vitu viwili.
Tofauti.
Target yao iko pale. Kwa hiyo kubali kwanza target yao iko pale. Either wamefuzu au hawajafuzu, lakini target yao ilikuwa ni kufanya vizuri. Wametoka kule wamedondokea kwenye Confederation Cup. Always target ya Simba itakuwa ni kufanya vizuri, kufika mafanikio kama ambavyo unawaza wewe. Lakini Simba amekuwa na target za kusema kwamba tunatakiwa tucheze katika hatua quarter final, wamefaulu. Sio? Kwanza ilikuwa ni kwa hata Yanga leo kija watakuwa na, au Azam watasema tunahitaji kwenda kwenye hatua nani, target yetu ya kwanza ni kuhakikisha tunaingia katika group stage. Group stage Simba wametoka. Ndio maana wanampa mwalimu ultimatum kwamba sisi tunataka kufika kwenye hatua ya semi final, kwa sababu hizi hatua za quarter nini group stage na quarter tumeshafika sana zaidi ya mara mbili. So tunachotaka ni nini? Tunataka sasa tufike katika hatua semi final. So leo mwalimu akiambia bwana kufika target ya semi final, chukua virago vyako ondoke, tusipige tena kelele. Their target is there, kufika hatua semi final. So ukisema uione, I say sidhani kama Simba imepungua. Even if labda wachezaji waliokuwa season iliyopita wawili wametoka na unasema ni key, walikuwa ni key factor ya mafanikio. Fine, football is business. Cristiano was there, Real nani Manchester United kwenye kiwango cha hali ya juu sana, katoka ndio ilivyokuwa. Ameenda Real Madrid. Real Madrid is there and still wana shine. Depend na aina ya replacement ambazo zikuwepo. And sometimes hivi vipindi haviji mara mbili, mara tatu, mara nne. Kipindi kinakuja mara moja, watu wanamaliza. Then kinakuja kipindi kingine na kingine na kingine. Nani anakataa? Four season wamekuwa kwenye kiwango kizuri kikubwa kabisa. Wamefanya vizuri katika, wamechukua ubingwa wa league mara nne na wamefanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Lakini sometimes unakwenda chini kutokana na aina ya hizo facilities ulizokuwa nazo. Rasilimali ni wachezaji, umefanya, wametoka wangapi, wameingia wangapi. Ndio maana timu zinakuwa zina vipindi, una ujenzi wa timu kwenye hatua hii, ujenzi wa timu katika hatua nyingine. Manchester United ukiangalia, ukiacha mafanikio ya Class of 92, labda mafanikio ya Moscow baada ya kuifunga Chelsea kwenye Champions League. Barcelona nao unaona wanasafa, lakini kwa sababu gani? Kizazi hakiji mara mbili mara tatu, kinakuja kizazi afu baadaye kinatoka. Kutengeneza kizazi kingine kinachukua muda mrefu sana. Hizi golden generation zinachukua muda mrefu sana kuzitengeneza, huwezi kuzipata, si umeelewa? Kwa hiyo unavyoona kwa mfano leo Barcelona leo kizazi chao kilichopo hivi sasa ndicho kinaanza kupata sasa mafanikio. This time panapo majaliwa wao watakuwa nawaza kucheza UEFA Champions League, sio ubingwa wa Hispania. Kwa sababu gani? Wale watu waliokuwa nao wametoka wengi, kina Messi au wametoka, kina Bojan Krkić wametoka, kina Thiago Alcantara wote walitoka, wamepata mafanikio mpaka walipofika. Safari hii nini ambacho kinaendelea? Ukipata mafanikio ya mazingira namna ile, ukiona kuna sehemu unakwama, basi inabidi ununue. Sera ya Real Madrid sera ni tofauti. Madrid wao watanunua kila mchezaji bora unayemuona, hiyo ndio sera yao. Lakini sera ya timu kama hizi bado tunakuwa tunakosa sera zao ni nini, umeelewa eh? Kwa hiyo hizi ups and down kwenye football zipo, no doubt. Kwa matokeo yaliyopo haionyeshi kwamba Simba labda wana timu mbovu, wako vile vile Uwezo mkubwa, wakianza kupata nafasi ya kufunga goals zita flow. Striker wote watatu waliokuwa ambao ni wafungaji bora kwenye season iliyopita hawajafunga goli katika ligi. Phase ya kwanza ya ligi inakwisha. What do you think? Ni kwamba hawajui? Season tatu mfululizo wamekuwa kwenye kiwango bora, hawajui. Sometimes it happened. Juzi hapa Cristiano amekaa mechi 13. Ukizungumzia kwenye football ambayo ni modern kwa sasa, the best, the goal machine in this world kwenye kipindi cha miaka 15 20 iliyopita ni Cristiano Ronaldo.
Yeah, sure.
Juzi kafikisha mechi 13 juzi hapa hajafunga, sio? Umeelewa?
Yeah.
He's suffering, anapoteza nafasi pia za kawaida nyingine ambazo kwa utegemea anapoteza, lakini ndio hivyo. Messi ana goli mbili katika nani, League One.
Ligue 1.
Do you think ajui mpira? Hizi times zinakuja, sometimes goals zikianza kuflow zina flow tu, and mwisho wa siku hata kwenye kitu chochote kwenye maisha ya dunia, kama hujatembelewa na mtu kitu kinaitwa Lady Lucky, pia unaweza usifaulu. Lady Lucky pia anatakiwa kuwepo, umeelewa?
Yeah.
Asipokuwepo wakati mwingine ndio kama hivyo.